Bwana, wanakwambia siku zote maneno yakizidi na ukiyakalia kimya basi hugeuka kuwa ukweli hata kama maneno hayo ni ya uongo. Hatimaye nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kumjibu Zuchu, na hii naweza nikasema pia amejibu baada ya kuweza kuona Zuchu ameanza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine kuweza kufikisha ujumbe na hisia zake juu ya kile ambacho anakiona yeye hakipo sawa, lakini pia vile vile nashindwa kuzungumza jambo kwa maana ya kwamba kusema nani yupo sahihi au nani ni mkosaji, kwa sababu hapo Zuchu yeye anazungumza kutokana na issue aliyoweza kuiona kwa Aaliyah baada ya kuweza kuposti na kusema kwamba yeye ndiye mke wa Diamond. Sasa anajiuliza what a confidence ambayo ameipata Aaliyah hata kuweza kuzungumza hivyo, ili kwamba kitu hicho maybe kinaweza kikawa si cha kweli. Mpaka mtu amepata confidence, maana yake anajiamini. Sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava baada ya mambo yote amekaa na amekuja kutoa kitu ambacho kiukweli siku hizi Simba amekuwa ni mmoja wa watu ambao hutoa kauli moja tu and then anatulia zake. Simba kupitia Insta story ameweza kuposti ujumbe ambao kiukweli moja kwa moja naweza nikasema yale ni majibu kwa hiki ambacho kinaendelea. Anakuambia put your girl first and then watch her start taking advantage of you. Kwa maana ya kwamba muweke mwanamke wako mbele and then kaa umwangalie anavyoanza kuchukua advantage, kwa maana kuchukulia advantage na kuanza kuzungumza. Kwa maana hiyo anasema kwamba yeye namna ambavyo ameweza kumweka mbele Zuchu, na tunatambua kiukweli katika hili nashindwa kuweza kumzungumzia vibaya Diamond, kwa maana hata juzi wakati wa birthday ya dada yake kwa maana ya Esma Platnumz aliweza kumpa nafasi Zuchu na kusema kwamba ni mwenzake. Just imagine, anamtambulisha na kumwambia kwamba huyu ni mwenzangu and then yeye ndiye atakayekuja kuzungumzia jambo hili la dada yangu. Sasa anakwambia utakapomweka mwanamke wako mbele basi yeye atachukulia jambo hilo kama advantage na kuanza kuzungumza wakati mwingine, na ndio maana anakwambia hata hili ambalo sasa hapo unaweza ukaona Zuchu yeye ameanza kusema kwamba yupo single, mapenzi yanamuumiza design fulani hivi kama anamkataa Mwamba, na inawezekana kwamba Mwamba hajui chochote kile. Sasa si, mimi na wewe hatujui nini ambacho kinaendelea, lakini mwisho wa siku kwa Simba alivyozungumza basi jambo hilo maana yake kubwa ni hiyo hapo. Sasa hapo sijajua au anamzungumzia Aaliyah kwamba ukimya wangu usiuchukulie kama ujinga ukaanza kuzungumza mambo ambayo hayaeleweki, na ndio maana Simba ameamua kuwa muwazi, na hili naweza nikasema ni jambo zuri. Hatimaye sasa Simba anaweza akawa amejitoa katika kifungu hiki, kwa sababu watu wengi walikuwa wakijaribu kuweza kumshutumu na kusema kwamba Simba, tazama sasa unakwenda kumuumiza Zuchu ambaye anaonekana anakupenda kwa dhati. Jamani, siku zote mapenzi yanaumiza, na hivyo Zuchu aliona isiwe kesi na kuweza kukimbilia kwa waja wenyewe wakaweza kumpa ushauri na kumwambia calm down, kwa sababu haya mambo yanazungumzika, na pia vile vile kwa huku mitandaoni kuna mahakama pia, haukuwahi kuturipotia jambo kama hili, basi tulie and then utaona mambo yanaendaje. Drop comment yako, baki nasi, asante sana.